Kijana mtanashati aliyesimama mbele yenu, kwa majina anatambulika Melkizedeki William Macha. Ukiachana na hayo majina ambayo anatambulika nayo, kuna majina ambayo mimi namtambua.
Naam, hapo sema mama.
Lazizi wangu,
Yalla.
kipenzi changu cha moyoni, rafiki wa kweli, nampenda sana.
Yalla.
Namuita hani haonekani.
Alifai.
Hani, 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 hani.
Ase, mimi bwana ni mfukunyuku sana. Nitakuuliza maswali machache sana.
Karibu.
Kwa nini Melkizedek? Afu jina zito Melkizedek. Eh? Kibiblia ni jina zito sana hilo. Falme fulani hivi amazing. Ehe, tuambie why him?
Kwa nini Melkizedeki? Melkizedeki ni mwanaume ambaye mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, jambo la kwanza kuzidi yote. Pia ni mwanaume ambaye ana upendo kwa familia na kwa ndugu, kwa watu wote waliomzunguka.
Amen.
Ni mwanaume ambaye mpambanaji, mwanaume wa Kichaga ambaye ni mpambanaji.
Asante.
Ni mwanaume ambaye
Yes, yes, roho yangu wewe hapo wa ubavuni.
Mwanaume ndizi nyama.
anapenda kufundisha. Pale unapokosea anakufundisha, anakufanya ukawe mpya, si yule wa zamani.
Wow.
Asante sana.
Wow. Jamani, makofi mengi. Sifa hizo za mwanaume akaugusa moyo wake. Ah. Haya bwana, hivi niambie lingine, hili la mwisho sasa. Katika maisha yako najua utakuwa macho yako yamepepesa pepesa, lakini kuna kitu kimoja ambacho kikakufanya alipokuambia ukasema yes, huyu ni mwamba ananifaa maishani. Kitu gani katika experience ya maisha yenu ya mahusiano kilikufanya uguse moyo wako kwamba ndiye huyu hababaishi? Niambie.
Sawa MC. Ngoja nitoe siri ya miaka 5 iliyopita. Wakati tupo kwenye uchumba, bado tuko kwenye uchumba mpaka sasa, ila kuna kitu alinionyesha nikagundua kuwa ni mwanaume wa maisha yangu. Alitoka pamoja na mimi tukaenda sehemu kutembelea ambapo ni sehemu alipolala mama yangu mzazi. Akaniambia, nimepaona na nakwambia kuanzia siku ya leo sehemu hii uirekebishe, wewe mtoto uiweke ikiwa hivi na hivi. Alinifundisha natakiwa nifanye kitu fulani kwenye sehemu ile. Tangia hapo moyo wangu kagundua kuwa langu lake na lake ni langu, huyu ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yangu.
What emotional moment. Makofi mengi na vigelegele kwake. Asante.